Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Naitwa Baraka.
Baraka, wewe kutokea mitaa ipi bwana Baraka?
Temeke hapa hapa.
Temeke hapa hapa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Yanga.
Dar es Salaam Young Africans. Umemsikia mchangiaji aliyopita wa Simba Sports Club amesema kwamba wewe kilio kinakuja hivi karibuni, yani kilio kipo around the corner.
Narudia tena kusema, kuongea hapa sio mara ya kwanza. Tuna siku nyingine niliongea vile vile. Naelewa? Mimi siongei maneno tu. Mimi naongea kwa ajili ya vitendo. Unaona? Usiangalie watu wa nje. Wewe angalia timu yetu ya nyumbani inafanya vizuri. Ushabiki tuweke utani nyumbani, nje vitendo. Unaelewa? Yule anaongea kwa ajili ya kumkandamiza mwenzake, kumwombea mabaya mwenzake. Unaona? Muombee mwenzako mazuri ili afanye vizuri huko anakoelekea, kuliko kumwombea mabaya mwenzako akafanye vibaya kule ili arudi nyumbani. Anafanya nini? Tunahitaji kuendelea. Kwa staili kama hiyo hatuwezi kuendelea. Ndio maana wachezaji wetu wa Tanzania hawapati nafasi kwa sababu hawajitumi, hatuwapi sisi support wa washabiki. Unaona? Ndio maana nakwambia mpira, Azam karudi kamuombea mabaya tayari huyu yule kaishrani ndio mwisho wake hapo. Hamna nidhamu, kujituma, kushirikiana ulikuwa haupo. Kwa kuangalia wachezaji mmoja na mchezaji mmoja mmoja, baadhi anayeangaliwa ni mchezaji wa nje, sio hapa Tanzania. Tuna kosti timu yetu ya Tanzania. Wakae wanaelewa, usiangalie tu nani list tunamleta nani, unamtaja nani, unatamani wewe wao wanacheza wageni tu, wewe taifa lako litafika wapi? Kwa staili kama hiyo huwezi kuendelea hata siku moja. Unaona? Nikitazama kikosi kama cha Yanga, hakina striker mfungaji makini. Hakina striker ambayo wakusema huyu ni tegemezi striker ambaye wa kila mara kwa mara funga. Kitu kama hicho Yanga hamna. Unaona? Yanga pale kila mtu ni mfungaji, ila striker kama Mayele hakuna. Unaona? Simba pale hatuna striker ambayo wakutegemea kufunga. Viungo wanakatika sana. Unaona? Mimi siangalii sijui ni mpinzani. Swala kama hilo halipo. Tunahitaji kuwapa wachezaji sapoti. Tuwatazame wanafanya nini uwanjani, wanataka nini uwanjani, tunahitaji nini, malengo yetu tufike wapi. Sio kila siku tunafika karibuni tu hapa.
Wewe Simba kwenye michuano ya kimataifa akikutana na yoyote unaombea Simba apite?
Mimi akikutana na yoyote, nahitaji yoyote anayekuja kwa Mkapa afe, hata nje, sio hapa tu, tushinda hata nje.
Sawa sawa.
Sio Yanga, sio Azam, sio Simba. Wote tu mimi nahitaji timu za Tanzania ziendelee.
Sawa sawa.
Baadhi iwepo heshima kwa wenzetu bana. Na sisi tunaweza, kwa sababu tunashindwa kumvunjia mkataba mchezaji alikuwa nje, kwa sababu tunashindwa kumvunjia mkataba alikuwa nje kwa kitu kimoja, sisi uwezo hatuna wa kifedha. Kwa hiyo tukitimiza malengo ya kufika mbali, huyo wa nje lazima aje, yeye nani asije? Unaona? Wale ni wachezaji wa nje wanakuja hapa Tanzania kutupa challenge wachezaji wetu wa kibongo. Unaona? Wanashindwa kwenda mbali kwa sababu hatuna challenge ya kisoka.
Sawa sawa.
Simba kama Simba nikiitazama ina kikosi kizuri na kikosi ambacho kinaweza kufunga, kinaweza kuamua, ila maamuzi ya kocha hayapo faster. Unahitaji kutoa mchezaji lakini unakuja kutoa dakika za mwishoni, anaenda kufanya nini?
Sawa sawa.
Unaona? Tayari yeye hata ile nguvu ya kusema bana naweza kuregesha matokeo kwa haraka hawezi, tayari muda ushaondoka. Unaona? Unapoona sehemu kuna pungufu, jaribu kurekebisha kwa muda, usiadhibiwe. Jaribu kurekebisha kabla hujaadhibiwa. Ukishaadhibiwa ni ngumu sana kumrudishia mwenzako ile adhabu.
Sawa sawa.
Unaona? Ongea maneno, tenda vitendo.
Sawa sawa. Kwenye kikosi chako msimu huu kipi umekipenda zaidi, kikosi chako cha Dar es Salaam Young Africans?
Kikosi changu Yanga kama Yanga, mimi nacho ni kikosi kizuri, sio kibaya. Tunahitaji kutimiza malengo tufike mbali. Unaona? Tunaangalia mwaka huu tutafika wapi hapo tulipokomea.
Tunaweza kuzidi hapo tulipokomea au tunaweza kukwamia njiani, halijajulikana. Mungu yeye mwenyewe ndio anajua.
Lakini Yanga inakosa striker kama Fiston Kalala Mayele. Maana mwaka jana tumeona katika nafasi ambazo Yanga msimu huu amezitengeneza, Fisto alikuwa anazimaliza zile. Wewe kama shabiki wa Yanga una lipi la kusema?
Mimi kama shabiki wa Yanga nakwambia akikuwepo Mayele pale, ukikuwa unaongea mengine tu. Kwa kikosi kilichokuwepo viungo wengi, ukiweka viungo wengi tu, maana pale Simoni striker ambaye anayefunga kama Mayele, light akikuwepo Mayele pale magoli ni mengi sana. Alikuwa sio mtu wa kuhangaika.
Hafizi yule mnamuonaje Hafizi Konkoni?
Yule mpira najua ni mchezaji ambaye namfananisha kama Meddie Kagere. Unaona, sio mchezaji ambaye wa kusema umfananishe na Mayele. Kitu kama hicho hakipo. Mayele ana spidi, Mayele anakuja anatafuta mpira, anapiga chenga, anakimbia na mpira, anaweza kumlazimisha beki afanye makosa ili yeye afunge. Unaona, yule ni mchezaji ambaye anasimama kama namba 9, anasubiri mpira ufike afu aweke kambani. Ila kwa bahati nzuri tu kocha sijajua, kila kocha ana mfumo wake, amwanzishe ampi muda mzuri wa kucheza. Light akikuwa anampa muda mzuri wa kucheza, yule akifunga magoli mengi sana.
Mechi ya juzi sasa amepewa muda, ameanza lakini ameshindwa kuonyesha.
Mechi ya juzi ilikuwa na ugumu kipindi cha kwanza. Unaona, napenda kukumbusha tu kama kocha Profesa Nabi. Yaani Nabi ni kocha ambaye ni mzuri, ila wanatofautiana mfumo. Unaona, yule ni kocha ambaye alikuwa na yeye lengo lake tu anaweza akatoa sare nyumbani, ugenini lazima ushinde. Huu kocha yeye anahitaji ushindi, sio maneno tu. Yeye anahitaji ushindi, jalishi nyumbani, jalishi ugenini. Yeye anachohitaji ni magoli, sio mpira. Yanga wanacheza mpira mzuri sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.